Bwana Yesu asifiwe. Today I'm going to teach the word of God. Lord nitaenda kufundisha. And I believe in the mighty name of Jesus. Kuna kitu utakicapture. But before, kabla sijaanza kufundisha, let me invite one of my daughter. Amenitumia very good testimony. Bwana Yesu asifiwe. I think hata wewe pia hii testimony itakupa courage. Wale ma breadwinner, wazungu wanahitaji bread, wale wabeba mkate wa familia, eh? Hii testimony itakupa courage. Karibu mwana. Afu akishatoa testimony, I'll teach the word of God. Amen. Mwambie mwenzako welcome July. Mwambie nitazame vizuri, ninakukaribisha kwenye nusu mwaka. Listen, hata kama bado hujamaliza school fees ya watoto, don't worry. Hata kama wanadaiwa kodi, don't worry. You know, there's a time we pass through some difficulties. Kuna saa tunapitia changamoto za maisha ili na sisi pia tufeel kwamba we are also human being. Mwambie jirani yako, changamoto nyingine Mungu anataka ufeel kwamba wewe ni mwanadamu. Hallelujah. Naomba mic kwa ajili ya mwanangu. Ametumia very good testimony. Sema tu nilichelewa kutuma videos kwa watu wa media. Anaambia alinunua kiwanja mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2000 na mwaka 2020.
20,
Wakati anunua kiwanja mwaka 2020 kuna miaka mingapi?
27, 8
Okay, sawa. Kwa mwaka 2020 alinunua nini? Kiwanja. Sio iPhone 14. Alinunua nini? Alinunua nini? Kwa aliponunua kiwanja, target yake ilikuwa ni kujenga.
kujenga.
Lakini kuna vitu vikawa vinatokea. Hebu tuelezee vile vilikuwa vinatokea.
Ilikuwa kwamba nikipata pesa sasa nataka kwenda kuanza ujenzi, inatokea changamoto kubwa sana ya kifedha kwa watu wangu wa karibu ambao huwa tunasaidiana sana, familia kabisa. Kwa hiyo sasa siwezi kuifumbia macho, najikuta nachukua ile pesa yote alafu nawapa. Alafu kwenye kurudisha unajua inakuwa narudi kidogo kidogo, kwa hiyo lengo linakuwa limeshapotea. Baada tena ya mwaka na nusu, miaka miwili kasoro, nimejivuta tena, nasema naenda, ikatokea the very same problem. Yani watu wale wale, tatizo lile lile. Kwa hiyo nikagundua hii sio kitu cha kawaida, ni nguvu za giza ama ni kama zuio kwamba wewe hutakiwi kufanya hiki kitu. Kwa hiyo tunakukamata pale ambako tunajua uwezi ukakataa kusaidia. Kwa hiyo kwa kugundua hilo nikaanza kuomba sana, nikaanza kumsihi Mungu kwamba yani this time lazima kitu kitokee. Yani kwa ina maana mimi nilikuwa sitaki kudondokea kwenye ile asili, kwa sababu nikijaribu kuangalia kule nyuma wazee unakuta kwenye kujenga wamestruggle sana sana. Yaani mpaka mtu anakuwa anafika umri umeshasogea anakuwa na nyumba tu moja. Ukiangalia yani trend inavyoenda, nikasema mimi haitakuwa hivyo. Kwa hiyo katika kuomba kuomba na kufuatilia mafundisho ya watumishi hapa, Pastor John anafundisha kuhusu spirit of money. Nikamwambia Mungu mpaka siku ya mwisho mbona natakiwa nitoe ile pesa nikampe mwenye nyumba, maana ilikuwa ni changamoto pia ya kodi. Nikasema Mungu, mimi naitoa hela lakini najua hautaacha niaibike. Kwa hiyo nikawa nampa huku natamka maneno. Basi ilichukua kama
Yaani unampa mwenye nyumba yako kodi au
yani ilikuwa ni changamoto ya kodi kwenye biashara ya yes ya mama.
kwenye biashara.
Yeah. Kwa hiyo wakati natoa ile pesa nasema Mungu hautaniaibisha, ikachukua kama wiki 3. Kwa sababu ni biashara wao, kwa hiyo unajua kuna saa wateja wanakata. Lakini nikasema kwenye hiki kipindi mimi nikaa tu naomba, najua Mungu atafungua njia. Wakati nategemea kwamba wateja watakuja ili mambo yaweze kwenda vizuri, anipe pesa niende kule kwenye ujenzi. Nikashangaa tu wao walikuwa na kiwanja ambacho kuna kampuni moja ilikuwa inataka kununua maeneo ya pale, wakawa wanashindana kwenye bei. Ile kampuni ikakubali kufikia bei ambayo wao wanataka. Kwa hiyo wakakiuza kile kiwanja kule mkoani, wakapata hela nyingi, wakanipa hela yangu, nikaweza kwenda kuanza ujenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka ujifunze, kila alipokuwa akianza kujenga kuna challenge zinatokea. Kwa mimi ameelezea deep hapa, anaongea kwa parable, lakini ameelezea deep challenge ambazo hawezi kuacha kutoa fedha. Kwa anajikuta toka 2020, toka mwaka 2020 hajaanza kujenga until this year, until juzi ameanza kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nami nakutamkia baraka. Hiyo nyumba, unajua is not a good plan. Ujenge nyumba mpaka mafundi wenyewe wanachoka. Mafundi wenyewe wanasahau kwamba waliishia wapi. That is not a good plan. Bwana Yesu asifiwe. Are we in agreement? So I speak a word. Nyumba yako kaijenge ikaote kama uyoga. Go and make a history kwenye location unaojenga, waseme hii nyumba ilipoanza kujengwa haikuwahi kusimama. And if you need that grace, receive in the mighty name of Jesus. If you need this grace ya kujenga nyumba pasipo kuchelewa, receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. If you need a house, nyosha mkono wako juu. Father, I speak a word. Father, I speak a word. Father, I speak a word. Father, I speak a word, my Lord. I speak a word, my Lord. I speak a word, my Father. I speak a word, my Father. Lord, I speak a word ya kwamba Mungu, it is not your plan tujenge nyumba mpaka ukungu wa kijani wote kwenye tofari. That is not your plan, my Father. Si plan yako tujenge nyumba mpaka mainjinia watuulize mbona tumestop kwa muda mrefu. That is not your plan, my Father. With the grace I have, I release it to your people. I release it, Lord. Naiachilia neema, nenda kajenga hilo gorofa, nenda kajenga hiyo nyumba, nenda kajenga hizo apartment. Go and do it in the mighty name of Jesus. Go and do it in the mighty name of Jesus. Go and do it in the mighty name of Jesus. Receive the grace. You won't lack money. Hautakosa pesa ya kujenga. Mungu atakutengenezea channel katika kujenga. Mungu atakupa channels tofauti tofauti. You won't lack money. Hautakosa fedha kwa ajili ya kujenga. Wakati wa kukaa nyumba za kupanga tayari umesha expire. 6 months, miezi 6 inatosha ku accomplish your house. Half of the year inatosha. Receive the grace in the mighty name of Jesus. Receive the grace in the mighty name of Jesus. Hautajenga nyumba ya kinyonge, utajenga nyumba according to your demand, sawa sawa na uhitaji ulionao. Receive the grace. Hela yako haitaenda kwenye magonjwa, hela yako haitaenda kwenye madeni, hela yako haitaenda mahali pasipofaa. Mungu akutengenezee njia, Mungu akufanyizie nafasi hatua zako popote palipo na hela yako, Mungu ailete kwenye mikono yako. I bless your hand, I bless your hand, I bless your hand. Nabariki mikono yako, naibariki mikono yako. I release favor in your hands. Nabariki mikono yako, nenda kajenge. I need your testimony here. Ushuhuda wako unahitajika hapa, ushuhuda wako unahitajika hapa, ushuhuda wako unahitajika hapa, ushuhuda wako unahitajika hapa, ushuhuda wa nyumba yako kuisha, ushuhuda wa nyumba yako kujenga. Hata kama una era ya tofali chache, go and start it, go and start it, go and start it, go and start it. Go, nenda kaanze, nenda kaanze, nenda kaanze. Go and start it in the mighty name of Jesus. Wanaosema hautajenga, waliogonga muhuri ya kwamba hii ni wa family, hakuna atakayejenga, waliogonga muhuri ya kwamba with your age hautaweza kujenga, with your age hautaweza kujenga. I believe in this God. I believe, unamwamini huyu Mungu, ninamwamini huyu Mungu, ninamwamini huyu Mungu. Ninakutuma nenda kaanze, nenda kaanze in the mighty name of. Mwambie mwenzako una nyumba, una nyumba. Mwambie jibu ni la kwako. Mwambie jibu ni la kwako. Lakini mwambie mwenzako, with this grace I'm waiting for your testimony. Mwambie nasubiria your testimony. Hallelujah. Hallelujah. I'm going to speak about prayer.
Bwana Yesu asifiwe. Our title inasema encounter with your tangible results. Encounter with your tangible results. Kukutana na matokeo yako yanayoshikika. I will use kwenye each series, I will use my life experience. Nilipookoka nilitamani sana nipate guidance. Lakini back then there's no any place uende ukasome material. Simu yetu tunatumia Siemens C25. Wangapi wanakumbuka Siemens C25? So I was struggling. I was struggling. I'll try to talk to God. Lakini I just found myself nimelala. Unapiga magoti, unajikuta umelala. Lakini nikisoma Biblia ninaona there's no any results. Hakuna any answer. Hakuna jibu lolote ambalo naweza nikalipata kama sina ile intimacy with God. Kama sina personal relationship, kama sina mahusiano yangu binafsi na Mungu. Kwa nikapambana, nika struggle kutengeneza my personal relationship with God. So sometimes you read the Bible, Mathayo 1 mpaka unafika 15, ukijaribu kumeditate unakuta you have nothing. Hakuna ambacho umekielewa. So I was struggling. I was struggling. Kwa hiyo I decided back then kwamba nitakuwa natumia scriptures, maandiko, to create some statement, kutengeneza kauli ambazo nitazipeleka mbele za uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes I could take my diary. Hiyo diary yangu mpaka leo ninayo, imezeeka lakini ninayo. Naambiaga mara nyingi, it is good to put some records. It is very important. It is very important. Katika maisha ya kiroho, it is very important. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na iPad nimejaza material, ghafla iPad ime collapse. Okay. Lakini yale ambayo nimeandika kwenye diary mpaka leo yapo. Kwa nikaelewa lazima nitengeneze uhusiano na Mungu. Kwa nikajikuta katika eneo la uhusiano wangu na Mungu, I'm well and good. I won't forget the day nilikuwa kanisani. Sasa kwenye kanisa ambalo nilikuwa ili nilipokuwa napata mafundisho mazuri, ili niende inabidi niamke asubuhi mapema sana, kwa sababu ukiwa nyumbani ukipewa hela lazima umake balance, yaani uifanyie nini plan, kwamba una hii umepata leo. Imani ya nyumbani sio ya kwenda kusali kwenye makanisa ya kulia na kushinda siku nzima. Hiyo ni imani ya wapi? Ya nyumbani. Kwa hiyo lazima hela ukipata unaweka wapi? Mfukoni. Kwa hiyo hela unajaribu kufanyaje? Kumake, tulikuwa tunaita kumake. Kwa hiyo jaribu kumake your money ili Jumapili number 1 usikose sadaka. Sasa nikafika kipindi nikamaliza form 4, kitambulisho kime expire. Kwa inabidi ni kile kile nilicho nacho. Ukimpa konda unakaza macho. Ili konda sifanyaje? I won't forget one konda from Mwenge Tumbezi. Alinisema, nimeshika Biblia yangu, nilikuwa natumia Biblia yangu kubwa mkononi namna hii, and I was very happy. Praise the Lord. Ananisema, ananiambia check ulivyochomekea. Alafu unatoa shilingi 50 tu, hata aibu hauoni. Alafu unaenda kanisani, alafu wewe ni muongo. Naambia tu God, Remembering me. Praise the Lord. I'm taking you somewhere. I'm taking you somewhere. Kwa hiyo that day nimeenda church. Nikasema, God, until when nitashuhudia tu wenzangu wakiomba mpaka wanatoa machozi? Yaani wananena kwa lugha. They are celebrating. Unajua kuna ule wivu mzuri, eh? This day nitoka kanisani, I was very sad. Nikarudi nyumbani. Sasa fikiria nimeokoka muda mrefu, lakini nyumbani kama vile they don't put some trust. Yaani nyumbani kama vile hawaweki hali ya kufanyaje? Ya kuniamini. Nikapiga tena magoti saa 3 usiku. Nimerudi nimechoka, unajua daladala. Nikalala. Nimelala huku nimeshika kitanda. Nikalala. Nikastuka saa 9:30. I felt very bad. Kwamba nimelala muda wote. Kwa hiyo nikasema today no way. Nikaanza kuabudu. Napata picha na sauti yangu ilivyo nzuri. Hallelujah. Ni nzuri before the Lord. No, sio kwako, before the. Kwa nikaanza kucheza. Step zangu ni nzuri before the Lord, not before you. And then nikaanza kuongea nisichokielewa. And then nikashukiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo asubuhi nimeshukiwa pale mpaka saa 4 asubuhi. Nimetoka, mamangu akaniambia, my late mama akaniambia, na umeanza kuongea? Hakika Mungu yupo. Nikamwambia mama, ina maana siku zote toka nimeokoka haujawahi kuamini kwamba I'm born again Christian? Akaniambia, I decided kukupa time. Praise the Lord. From there nikawa natamani sana to have a very good conversation with God. Nikawa natamani sana kuongea na Mungu. Lakini later nikaja kugundua hauwezi ukawa na conversation nzuri na Mungu, hauwezi ukawa na majadiliano mazuri na Mungu, hauwezi kuwa na uhusiano mzuri wa kuzungumza na Mungu kama hujaelewa prayer ni nini. Usipoelewa what prayer does, hauwezi ukaelewa what is prayer. Muulize jirani yako, prayer ni nini? Maombi ni nini? When you talk to God, that is prayer. Unapoongea na Mungu hiyo nini? Je, unapozungumza, kwa hiyo if you talk to God, that is prayer. Kama ukiongea na Mungu hayo ni maombi. Je, Mungu anapojibu maombi yako, Mungu akileta feedback, akileta mrejesho, tunaita nini hiyo? Muulize jirani yako. So back then nilikuwa naweza nikaingia nika make some statement of prayer. Nikaziomba mpaka nika feel kwamba nimeomba. Lakini when it comes to the results, inapokuja kwenye majibu hakuna. When you talk to God, that is prayer. Unapoomba, unapoongea na Mungu, hayo nini? Maombi. Je, Mungu anapojibu kwako tunaita nini? Talk to your neighbor. Kuna mahali nakupeleka. So I was praying, nilikuwa naomba. I was fasting. No results. Tena kama ukiomba Mungu akupe hela ili uende ukahubiri vijijini nikiwa form 4 au ili nikafanye uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, ndio hela zinafunga kabisa. Alafu nawaambia tu rafiki zangu, I have the greater God. Nina Mungu aliye mkuu. Kuna kitu ukitaka katika msimu wa nusu mwaka utengeneze prayer life yako vizuri, maisha yako ya maombi vizuri, lazima uelewe kitu hiki. When you talk to God, that is prayer. Mungu anapojibu maombi yako, that is not a prayer.
That is life. Digest with your neighbor. What do you think unapoomba unamtia nguvu Mungu wewe? Eh? That's why one day niliwa challenge nikawaambia, most of us we believe tunapookoka tunampa Yesu nini? Maisha. Nikamwambia no, unapookoka ni Yesu anakupa maisha. Wewe hauna maisha ya kumpa Yesu. Mzee jirani yako, una maisha ya kumpa Yesu wewe? Sasa Mungu anapotengeneza one of the requirement mojawapo kuwa the prayer, kuwa ni maombi, maana yake Mungu anaelewa ni hivi ya kwamba hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kumstrengthen Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akamtia nguvu Mungu. Do you think unafikiri Mungu anahitaji nguvu zako? Do you think Mungu anahitaji nguvu zako? So back then wakati naomba nikamwambia Mungu, ona jasho langu unavyokuomba. Nikaja kuelewa, no, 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 I was very wrong. When you talk to God, that is prayer. Na Mungu anapojibu, that is life. Watu wengi wanatarajia Mungu afanye, na si watu wengi ambao wao wanatarajia wafanye, bali watu wengi tunatarajia Mungu afanye when we pray. Talk to your neighbor. Let me tell you something. Unafikiri kwa nini watu wengi waga wana quit kwenye this journey of salvation? Unafikiri kwa nini watu wengi wanaacha safari ya wokovu? Kwa sababu watu wengi tunatarajia Mungu afanye na sio sisi kufanya. When you pray, you have the part to do and not God to do. Ukiwa hujaelewa, nyosha mkono niulize swali. Okay. Maybe you need 10,000 from me. Unahitaji shilingi ngapi? 10,000 from me. Sio? And then naamka asubuhi, I just found you are washing my car. Na kukuta unaosha gari yangu. If it is you, kama ni wewe, kuna mtu amekupa a request ya shilingi ngapi? 10,000 labda. Alafu unaamka asubuhi unamkuta yuko nyumbani kwako anasafisha your shoes. Utafanya nini? Eh? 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 Utafanyaje? Utampa kwa sababu gani? So that is the life of a prayer person. Okay. Onesha ukiwa unaomba. Then you pray. Anaomba, sio? Eh? Sasa ili maombi yake yawe yana impact. Sawa eh? Ili maombi yake yawe yana nguvu, anavyoomba hivi, kuna kitu ambacho it is very important. Lazima kiwepo ndani yake. Kuna kitu ambacho lazima uwe nacho when you pray, unapoomba. Unafikiri ni kitu gani? Niko kwenye introduction eh? Huku nikitafutiwa Ezekieli 33. Nisikilizeni kwanza mimi. Hii Ezekieli nimwambia mtumishi wa Mungu hapa nitafutie. Don't worry. Kuna hii concept nataka uzielewe kwa haraka haraka, sawa eh? Anaomba. Sio? Anafanyaje? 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 Anaomba. Je, kitu gani ambacho kinatakiwa kimpe empowerment, kimwezeshe? Talk to your neighbor. When you pray, kitu gani ambacho kinatakiwa kikupe empowerment? Yaani kitu gani ambacho kinatakiwa kikuwezeshe when you pray? You know, prayer is not, maombi sio kuwa with a lot of words. Maombi sio kuwa na maneno. During my time nilijua nikiwa na maneno mengi Mungu ananisikiliza. Okay. Kitu ambacho kinatakiwa kiwepo ni Mungu kuwa ndani yake. Mungu anapokuwa ndani yake, once anapoomba kuna kitu kinafanyika. Qualification ya kwanza ni Mungu kuwa inside the person. You understand me? Don't worry. Au unachukulia ubao pale, naomba ni marker pen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa Mungu anapokuwa ndani yake, Mungu anapokuwa ndani yake, maana yake when he speak to God, anazungumza na Mungu aliyeko wapi? Ndani yake na sio nje. Kwa hiyo kama anazungumza na Mungu aliyeko ndani yake, it means lazima pawepo na spirit of the Lord ndani yake. Lazima pawepo na roho ya nani? Wapi? Ndani yake. Ndio maana mtu akiwa a very prayer warrior person, mtu akiwa mwana maombi sana, kitu cha kwanza ambacho kinapata mashambulizi ni spirit yake. Sasa kuna roho yako unaoifahamu, and also kwenye ulimwengu wa roho you have a spirit. Mwambie jirani yako ulichozungumza. Listen to me. Anapoomba ili zile kauli, statement of prayer, ziweze kuwa na uweza. Listen to me. Ziweze kuwa na nini? Ni lazima pawepo na Mungu wapi? Na siku zote chenye nguvu sio maombi. Siku zote chenye nguvu kipo kwa yule anayeomba and not the player. Watu wengi wanaamini maombi yana nguvu. No, chenye nguvu ni kile kilichopo wapi? Ndani. Ndio maana kuna watu ambao walipata mashambulizi, mashambulizi waliyopata, listen to me, kwenye kuomba kuna ku unlock dimensions. Kwenye kuhama, kuna kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. You can stand up, engineer. I remember back then niliomba sana and God was quiet. One day nika make this statement ambapo baadaye nika regret kwa nilichokutana nacho. Kaambia God, kama haupo nitwae, ila kama upo let me live. I'm telling you, niliumwa. Niliumwa kwenda sebuleni nilikuwa natambaa. Niliumwa kwenda sebuleni nilikuwa natambaa. Kumbe nilikuwa na unlock level. Kumbe kuna kiwango ambacho nilikuwa na unlock. Kwa hiyo kile kiwango ambacho nilikuwa na unlock, kuna vitu sikumsikiliza Mungu vizuri. Kwa hiyo upanga uliponyoshwa nikapata mashambulizi. Nilichomwa sindano, nilipelekwa Madonna Hospital. Sijui bado kama ipo Tabata kunaitwa Madonna Hospital. Nikapelekwa na mzee Madonna Hospital. Nimebebwa. Joto alishuki. Pigwa drip. Drip was end. Daktari akasema au anafunga sana kwa sababu kweli haya madudu yameingia ndani. Lakini later on nikaja kugundua it was an attack. It was an attack. Prayer life si maisha rahisi. Ni rahisi kuja kanisani, lakini sio kuishi kwenye prayer life. Kwa sababu hauwezi kugundua ya kwamba you have another spirit in you kama wewe sio mtu wa prayer, kama wewe sio mtu wa maombi. Na ili uingie kwenye maombi ni lazima uwe mtu wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wengine wameingia kwenye prayer life kidogo tu, alafu wakakutana na trap na mtego upi, ghafla wakaanza kujiona wanaona mambo ya rohoni. Kwa hiyo sasa anahama kwenye assignment aliyonayo ya kutengeneza intimacy, kutengeneza uhusiano wake na Mungu na kuweza kukaa mahali ambako Mungu anataka akae kwenye location. Sababu maombi pia yanategemea na eneo uliopo, location uliopo. Anaanza kuanza kutoa prophecy. Anaanza kutoa prophecy. Sasa kwa sababu huyu kuna kitu alikuwa ana unlock. Listen to me. Kuna vitu Mungu ukiwa a prayer person uaga anakupa invitation, anakupa mwaliko kwa ajili yako. Sasa watu wengi waga tunageuza ule mwaliko tunaupeleka nje, tukifikiri ya kwamba Mungu anataka upeleke ule mwaliko wapi? Nje. Kunakuta kile kitu ambacho Mungu alikuwa ameshaanza kukitengeneza kwako kinapigwa. Haleluya.
Ezekiel 33.
Mstari wa kwanza soma mpaka wa 5.
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuonya watu. Basi mtu awaye yeyote asikae sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Naomba urudie tena. Basi mtu awaye yeyote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. 5
Mstari wa 5.
mpaka wa 8 nenda.
Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angelijiokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yeyote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake. Lakini damu yake naitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu.
Haleluya.
Mstari wa 8.
Ishia hapo hapo. Biblia inasema kwenye mstari wa kwanza, rudia tena mstari wa kwanza, neno la Bwana likanijia kusema. Rudia sema tena hapo.
Ezekiel 33 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia na kusema.
Biblia inasema neno la Bwana likanirudia. Neno la Bwana likanirudia. It means haikuwa mara ya kwanza Mungu kuzungumza. Listen to me very careful. Haikuwa mara ya kwanza Mungu kuzungumza, wala haikuwa mara ya pili Mungu kuzungumza. Maana yake Mungu alikuwa ana tendency, ana tabia, ana character. Mungu ana tabia ya kuzungumza mara kwa mara. Kwa anazungumza mara kwa mara.
Mstari wa pili, mwanadamu, sema na wana wa watu wako.
Listen to me. Biblia inasema anamwambia wanadamu, sema na wana wa watu wako. It means Mungu alishuka kwa ajili ya kuondoa ukimya. It means hawa watu waliamini maybe God is quiet au Mungu hayupo. Unakumbuka nilichokwambia kwamba niliomba nikafika mahali nikasema kama haupo duniani nitwae nikufuate, kama upo let me live. And then nikapitia ugonjwa ambao ulikuwa haujulikani ni ugonjwa gani. Yaani ukianza kualisha unaharisha masaa 4 mfululizo. Pata becha mwanadamu unaharisha masaa 4 mfululizo. Praise the Lord. Until one day nikiwa niko very weak nikapata a certain revelation. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Maana yake Mungu anavunja ukimya, anamwambia mwanadamu nenda kaseme na. Maana yake Mungu anamtuma a prophet, anamwambia you a prophet, ninaiweka sauti yangu ndani yako, nenda kazungumze na wana wa wanadamu.
Hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi,
Maana yake kuna upanga ambao Mungu anataka aulete juu ya nchi. Kuna upanga ambao Mungu anataka aulete juu ya nchi.
watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao
Watu wa nchi hiyo, maana yake watu wa eneo hilo. Location matter a lot kwenye communication with God. I'm telling you. Katika mawasiliano yako na Mungu, location, eneo lina nguvu sana. Eneo lina nguvu sana. Eneo lina nguvu sana. Mwambie jirani yako, katika mawasiliano yako na Mungu, eneo lina nguvu sana. I wonder wengine waga mnasalia kwenye net. Alafu unasema mimi napitia ndoto ngumu ngumu usiku. Kumbe kuna vitu ambavyo hukutakiwa uviombee ukiwa kwenye nini? My house is very little. Na mimi nakwambia yes, nyumba yako ni ndogo. Find a place. Tafuta eneo, stand there. Mwambie Mungu, hili eneo litakuwa ndo my point of contact. Hapa nitasimama. Mungu, hata kama kachumba kangu ni kadogo, but may this prayer open doors of money. Nahitaji a big space. Naomba Mungu, ukinipa a big space, I will make sure you have a place. The problem unatakaga uombe maombi ya nusu saa. The problem unataka uombe maombi dakika 10. The day utaomba sana, the day utatafuta mafundisho sana ya YouTube, ni siku ambayo unapita kwenye vita. Ndio maana nakwambia watu wengi wanaomba wakifikiri wanamsaidia Mungu. Siku ukiwa kwenye hard time, then the day you can pray. Lakini siku ukiwa kwenye good time, unaweka nyimbo za worship au maombi ambayo unayapenda, alafu unavuta shuka lako unalala. Tuko half of the year. Target kutengeneza mapenzi yako na mpenzi wako ambaye ni Mungu aliye hai. Mungu mpaka anazungumza na huyu prophet, maana yake katika ile ardhi prophet huyu nabii alikuwa ana good communication with God. Alikuwa na mawasiliano mazuri na Mungu kwenye hiyo location. Endelea. Kwenye hilo eneo, endelea.
na kumweka awe mlinzi wao,
Kwa Mungu anazungumza hivi ya kwamba naenda kuachilia upanga ili niangamize. Ninaenda kuachilia upanga ili niangamize. Lakini kabla sijaachilia huu upanga ili niangamize, tafuteni mlinzi. Hii si nafasi ya kisiasa, ni nafasi ya kiroho. Kwa atafutwe mlinzi ambaye atakaa kwenye hilo eneo. Na assignment ya huyo mlinzi ni kuangalia huo upanga. Assignment, kazi ya huyo mlinzi ni kuangalia upanga. Mungu anasema nenda kuachilia upanga. Rudia tena huo mstari
na kumweka awe mlinzi wao.
kuanzia mwanzo.
Mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao.
Biblia inasema hivi, Mungu anamwambia yule mwanadamu ambaye ni prophet ya kwamba nenda kawaambia wanadamu kwenye lile eneo, nenda ukaongee nao kwenye ile familia, nenda kaongee nao kwenye ile ofisi, nenda kaongee nao kwenye ile location, kwenye ile eneo.
Ya kwamba atafutwe mtu mmoja ambaye atakaa kuwa mlinzi. Lakini sifa ya huyu mlinzi asiwe mwanasiasa. Sifa ya huyu mlinzi asiwe mtu mwenye kelele nyingi. Awe ni mtu ambaye kazi yake from morning to morning, asubuhi mpaka asubuhi, ni kuangalia nini? Upanga. Ni kuangalia nini? Upanga. Mungu siku zote kabla hajaangamiza, kabla hajaachilia upanga, huwa anatoa taarifa. Hata wewe kwenye vita ulizo nazo, kabla hujaingia kwenye vita yoyote, Mungu huwaga anaachilia taarifa. Sasa Mungu anapoachilia taarifa, maana yake kuna mlinzi ambaye anatafutwa. Mlinzi ambaye maana yake amani ya lile eneo, amani ya lile eneo, peace concern that land, joy concern that land, prosperity concern that land. Maisha yote juu ya ile ardhi, amani, furaha, mafanikio yote yanamtegemea yule mlinzi. Talk to your neighbor. When I was reading this scripture, I enjoy a lot. Nilifurahi sana. Pamoja, it was a very big parable kwangu kuweza kuidigest ili nije nikufundishe. But I want you to understand even a little bit. Even a little bit. Mungu anataka angamize, upanga uko tayari. Siku zote unapoingia kwenye msimu mpya wa mwaka namna hii, lazima kuna upanga ambao unakusubiria somewhere. No matter tutatamka go and make it, no matter tutatamka any blessing words, tutatamka maneno mengi ya baraka, lakini kuna upanga unakusubiria somewhere. Kama kuna upanga unakusubiria eneo fulani, je, kuna kiti cha mlinzi kwenye hilo eneo? Je, tayari kuna mlinzi ameshachaguliwa? Ni mlinzi ambaye anachaguliwa miongoni mwa wengi. Biblia inasema hivi, Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Mandarabosha nara. Maana yake siku zote Mungu ili aweze kuondoa restriction, aweze kuondoa mazuio, aweze kuondoa stagnation, aweze kuondoa failure, iwe ni kwenye ofisi uliopo, iwe ni kwenye eneo unalokaa. So if you are a prayer person, maana yake hata atmosphere ya eneo unalokaa inatakiwa liwe very nice. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaani wanatakiwa kwenye eneo unalokaa waseme toka jirani fulani amehamia. Watu hawafiafi ovyo kwenye huu mtaa. One day I passed somewhere. Nilipofika kanifurahia, pastor jamani, bora umekanyaga kwenye eneo letu. Nikamwambia nini? Akasema uone ile eneo. Hilo eneo ukiliangalia hivi ni very prime area. Ni eneo zuri sana kwa wanaopenda maeneo. Ni eneo zuri sana. Ila I'm telling you, dry. Na anasema wakina mama wote waliokaa kwenye ile eneo ni yeye peke yake ana mume, the rest wajane. Akaniambia even in my apartment, kila anayekuja kupanga kwenye hii apartment nzuri ya ghorofa, wanaachaga kodi wanaondoka. Wanaachaga nini? Kodi. Nikamwambia kwamba tukiwa tunaingia hivi, sasa inabidi niongee kwa parable. Kuna kitu fulani nimekiona. Akaambia hapa pale pamebaki kama golf, sehemu tu ya walinzi wanakaa. Let me tell you something. Mlinzi kazi yake Mungu anamweka hapa ili eneo liweze kubadilika. Anaambiwa huyu mlinzi atakayewekwa hapa kazi yake ni kuangalia upanga. Endelea.
Ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, Apiga tarumbeta kuwaonya watu.
Maandiko yanasema atakapoona, listen to me. Assignment ya kwanza nabii anaopewa akaambie watu, assignment ya kwanza, chagua muhusika. Chagua muhusika. Assignment ya pili, apewe tarumbeta. Maana yake apewe voice of authority. Apewe voice of authority. Apewe voice of commanding. Apewe sauti yenye mamlaka. Apewe sauti yenye kuamuru. Praise the Lord. Endelea.
Basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Listen to me. Huyu mlinzi huyu atakaa. Maana mlinzi atakaa kwenye eneo ambalo ataweza kuona kila mtu. Lakini huyu mlinzi akikaa kwenye hilo eneo, akipiga tarumbeta, sauti ikatoka, wale ambao hawataisikia ile sauti, kwa maana hawata ignore the voice, wataipuzia sauti, upanga utawashughulikia. Na mlinzi, listen to me, listen to me, na mlinzi hatakuwa na mlinzi hatahusika na ile damu. Walinzi wengi waga wanajilaumu sana uharibifu ukitokea kwenye maeneo waliopo. Walinzi wengi wanajilaumu sana. Wengine you also go far, far, unaambia Mungu, why you didn't inform me early? Kwa nini Mungu hukunihusisha hili? Unajua kuna maombi ambayo ukikua hauwezi kumuuliza Mungu. Mungu, kwa nini hukuniambia hili? Mbona mengine unaniambia? Ukitaka kufurahia prayer, maombi, read this, soma hii scripture. You will enjoy a lot. Endelea.
Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angaliokoa roho yake.
Anasema huyu mlinzi aliyekaa pale akisikia, anapopiga tarumbeta kwamba upanga ule pale, maana yake kazi ya mlinzi, naomba kiti. Sasa mimi ndo mlinzi, si ndio? Kwa nimekaa hapa juu, si ndio? Si ndio? Kwa naona upanga ule pale unakuja. Sawa eh? Napiga tarumbeta. Watakaoisikia ile tarumbeta, listen to me, watakaposikia nini? Lile tarumbeta na kulifuata, damu haitamwagika. Ila wale ambao wataipuuzia ile tarumbeta, damu zikimwagika, maana yake si jukumu la mlinzi aliyepewa sauti yenye mamlaka, bali inakuwa ni yule ambaye ameshindwa kuisikiliza ile sauti. Endelea.
Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama apigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukija ukamwondoa mtu yule awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo.
Maana yake Mungu anapoweka mlinzi, Mungu anapoweka mlinzi, maana yake Mungu anatoa wazo. You know, prayer is all about idea. Maombi ni nini kile ambacho kipo within. Nimekwambia a prayer person ni lazima Mungu akae ndani yake. Kwa kile ambacho mtu wa maombi anakitoa ndani yake, maana yake ni kitu ambacho kinatoka kwa yule Mungu aliyeko wapi? Ndani yake. Kwa Mungu anaposema wekeni mlinzi akae aangalie ili eneo, maana yake afya za watu wa kwenye ili eneo yategemea tarumbeta la yule mlinzi. Kustawi kwa hawa watu kunategemea tarumbeta la yule mlinzi. Wingi wa siku kwa hawa watu yategemea tarumbeta la yule mlinzi. Maana yake mlinzi atakapoona upanga, Unataka kushuka. Mlinzi atakapoona upanga unataka kushuka. Mlinzi atakapoona ule upanga unataka uanze kuua, na akapiga tarumbeta, maana yake Mungu atasimamisha ile mauti, kwa sababu kuna sauti yenye mamlaka imetoka kwa yule mlinzi. When we become a prayer person, Mungu anakuweka kuwa mlinzi. Unapokuwa mtu wa ibada ambaye kupitia ibada Mungu anakupa eneo lenye uhitaji uweze kulipeleka kwake, unakuwa ni mlinzi ambaye ni Mungu lazima akuweke kwenye mnara ili uweze kuangalia vizuri. Ndio maana mlinzi wa kiroho lazima Mungu ampandishe aweze kukaa katika kiwango cha hali ya juu ili aweze kuona yanayoendelea, ili akiona upanga maangamizo yanataka kuja anapiga tarumbeta. Are you here somebody? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. One day nilienda kuminister somewhere, and that day was very bad to me. So nimeenda kwenye ile ibada, and then before the service Mungu aliniambia, go and cast out a spirit of death. Kwa nimefika kwenye ibada, nimesimama na tarumbeta langu, naanza kucommand the spirit of death. Nothing happened. Hakuna ambacho kimetokea. So I was totally disappointed. My heart was well down. My heart was well down, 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 down. Kaambia Mungu, siwezi kunungunika kwako, but there is something wrong somewhere. Listen to me. Kumbe when people walipokuwa wana gather in the church, walipokuwa wanakutana kwenye conference, hawakuwa wana worship. During the time of worship, watu hawa worship. Kwa hiyo na waliokuwa wanaongoza worship na wao hawakushika tarumbeta kwenye eneo lao. Kwa nyimbo ambazo walikuwa wanaimba, walikuwa wanaimba katika hali ya ubinadamu. Kwa nimefika pale, kilichokuwa kina operate ni Mungu aliyeko ndani yangu. Lakini kuna kitu Mungu alikuwa anataka afanye revival kwenye ile madhabahu. Kwa akaniambia, though you are loaded, though you are loaded, lakini nimeshindwa kutembea kwao kwa sababu hawakuwa tayari. The following day nikaenda mapema, nikakutana na praise and worship. Kama pastor, allow me to talk to your people. I talked to them. They cried. Then nikawaambia, don't sing kwa sababu ya msisimuko. Because when you sing kwa sababu ya mwemko, you don't allow the power of God to minister. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nikakaa nao pale juu, tumeanza ibada wanaimba, mimi niko pale juu. Mpaka baadaye nikasimama. So niliposema tu, in the mighty name of Jesus, spirit of death, go, go, run away. Mapepo yakakimbia, mizimu ikaachia. Why? Niliwaambia wao ni walinzi. Wao sio washereheshaji wa ibada. Wao ni walinzi. When you become a watchman, maana yake kati ya watchman na aliyelala ndani, mwenye nguvu ni watchman. Mlinzi ana nguvu kuliko aliyelala ndani, kuliko anayelindwa. Kama Biblia inasema ya kwamba tarumbeta likipigwa, ule upanga ambao ulikuwa unaachiliwa kwa wana wa Israel ulikuwa una stop. Maana yake Mungu anasema, listen to me, mwanadamu, nimeangalia ili eneo lote, sijaona mtu anayeomba mbele zangu. Kwa hiyo kama sijaona mtu anayeomba mbele zangu, atafutwe mtu mmoja ambaye ataomba, kwa sababu huyu mtu mmoja atakayeomba na yeye ili vitu vyake viende ni lazima aombe. Kwa atakaposhughulika na ule upanga, Maana yake uhai utakuwepo kwenye hilo eneo. Atakaposhughulika na huo upanga, maana yake uchumi wa familia utaenda. Atakaposhughulika na upanga kwenye hiyo ofisi, maana yake hali ya uharibifu kwenye hiyo ofisi haitakuwepo. Let me tell you something. Unaweza ukamdharau mlinzi aliyeko getini, lakini ndo anajua bosi unayemtafuta ndani anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi. Unaweza usimpe high five ukamchukulia ni mtu wa kawaida, lakini ndo anajua ya kwamba bosi kavaa shati gani leo na bosi ana uso gani wakati anaingia. Listen to me. Watu wengi ni walinzi Mungu amewaweka na amewachagua kwenye maeneo mbalimbali, na wengine hawainui tarumbeta zao, wengine hawainui tarumbeta zao. Kwa sababu hawainui tarumbeta zao, upanga unapita, uharibifu unatokea. Kwa tunaishi msimu na msimu, hakuna mabadiliko yanayotokea. Tunakuwa ni watu wa kulalamika ya kwamba why God, kwa nini Mungu hajafanya moja mbili tatu? I'm here to tell you, you are a watchman. Niko hapa nikwambia wewe ni mlinzi ambaye Mungu ana haja na wewe, ya kwamba you have the voice of authority, ya kwamba umeshika tarumbeta. Wewe ukipiga tu kelele ya tarumbeta, watu wanapata promotion, watu wanapata kazi, watu wanainuliwa, watu wanaenda mbali. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Ask your neighbor. Mwambie, wewe ni mlinzi au wewe ni yule ambaye unategemea tarumbeta lilie? Mwambie, are you a watchman? Au wewe unasubiria tu tarumbeta unasindikiza? Navyoongea hivi, walinzi, something is happening to them. Walinzi, kuna kitu kinatokea kwao. Ndio maana nilikwambia a prayer life need a sacrifice. A prayer life need a sacrifice. Nilikwambia a prayer life need a sacrifice. A prayer life need a sacrifice. Ndio maana watu ambao wanaishi kwenye prayer life, kuna saa wanapuuzwa, kuna saa wanadharauliwa. Ni kwa sababu hawa watu ambao wamekaa ndani hawajui ya kwamba kwenda kwao kazini asubuhi ni kwa sababu huyu mwana maombi ameinua tarumbeta. Ni kwa sababu wanaowazunguka wajui ya kwamba wao kulipwa mishahara within a time, wao kuolewa, wameolewa kwenye familia kwa sababu kuna mtu alipiga tarumbeta. Wao wamekalia tu, wanakwambia mbona maisha yako hayabadiliki? Nimetumwa na Mungu aliye hai, ameniambia ulikuwa unafundisha about the spirit of money, lakini nataka niweke foundation kwa ajili ya nusu mwaka. Ninahitaji prayer life ya watu ibadilike. Ninahitaji nguvu ya maombi ya watu irudi tena. Lazima turudi kwenye miguu ya Bwana. Lazima turudi kwenye miguu ya Bwana. Watu wengi tumeruhusu upanga umeshuka na uharibifu umetokea. Watu wengi tumeruhusu upanga umeshuka na uharibifu umetokea. Tunabaki tunalaumiana, it because of fulani, ni kwa sababu ya mtu fulani. Ikiwa David kwenye 2 Samuel 22 kuanzia mstari wa kwanza, ikiwa David anasema ni wewe Mungu uliyeniinua kwenye high tower, wewe Mungu umeniketisha mahali pa juu. David anaelezea the victory aliyoipata, anaelezea ushindi alioupata, na Mungu akamuweka juu ya mnara ili aangalie upanga unaposhuka atauzuia kwa namna gani. Unaweza ukajiuliza, kwa nini David hakuwahi kupoteza vita yoyote? Kwa nini David hakuwahi kupoteza vita yoyote? David alikuwa anakaa juu ya mnara akiwa ni mlinzi. Upanga wa Wafilisti ukitaka kushuka, David alikuwa anashughulika nao. Upanga wa Midiani ukitaka kushuka, David alikuwa anashughulika nao.
Nimetumwa niinue watu ambao wana Mungu ndani yao na ni walinzi, lakini hawajawahi kujua ya kwamba wao ni walinzi. Na waitao walinzi, na waitao walinzi, where are they hao walinzi? Na waitao walinzi, na waitao walinzi, na waitao walinzi. Kuna watu ni walinzi, hawajawahi kujua ya kwamba ni walinzi. Kuna watu ni walinzi, hawajawahi kujua ya kwamba ni walinzi. Kuna watu ni walinzi, hawajawahi kujua ya kwamba ni walinzi. Kuna watu ni walinzi, hawajawahi kujua kwamba ni walinzi. Maisha unayopitia ni magumu. Kila msimu vitu vyako vinaharibika. Kila msimu vitu vyako vinaharibika. Nimetumwa kwa ajili ya hao walinzi. Leo ninaweka foundation juu ya hao walinzi. Leo naweka foundation juu ya hao walinzi. Leo naweka foundation juu ya hao walinzi. Na waita hao walinzi wainuke. Kuna watu ni walinzi wa uchumi tu kwenye familia. Na waita walinzi wa uchumi. Na waita walinzi wa uchumi. Na waita walinzi wa uchumi. Kuna watu ni walinzi wa uchumi tu. Kuna watu ni walinzi ili watu waolewe kwenye familia. Na waita in the mighty name of Jesus. Na waita in the mighty name of Jesus. My Jesus. Kuna watu saba Mungu anajifunua kwako leo. Anajifunua kwamba wewe ni mlinzi. Hao watu saba naowazungumza, kuna upepo utapita kwenye sikio la kulia, na huo upepo unapopita kwenye sikio la kulia, kuna taarifa Mungu anazipitisha hapo. Kuna taarifa Mungu anazipitisha hapo. Tumepigwa sana kwa sababu hatujawahi kuwa walinzi kwenye maeneo yetu husika. Tumekuwa ni watu ambao tunakuwa tuna mzigo ndani ya mwezi mmoja tunaacha kuomba. Tuna mzigo ndani ya miezi miwili tunaacha kuomba. Tuna mzigo ndani ya miezi mitatu tunaacha kuomba. No, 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 no. If we want to end a problem, if we want to end a problem in our families, if we want to end a problem in your work area, tukitaka tumalize matatizo yaliyoko kwenye familia zetu, kwenye maeneo yetu ya kazi, lazima tuhesabike kuwa walinzi. Lazima tuhesabike kuwa walinzi. Tarumbeta lako liko wapi? Tarumbeta lako liko wapi? Tarumbeta lako liko wapi? Tarumbeta lako liko wapi? Kuna watu wanakabidhiwa matarumbeta hapa. Kuna watu wanachaguliwa kwanza. Kuna watu wanachaguliwa kwanza. Watu saba niliwatamka, bado watatu. Kuna watu wanachaguliwa. Kuna watu wanachaguliwa. Namba moja wanachaguliwa. Chaguliwa sasa. Chaguliwa sasa. Chaguliwa sasa. Chaguliwa sasa. Chaguliwa sasa. Chaguliwa sasa. Chaguliwa. Yes. Kuna watu mmekuwa mna vita haziishi kwenye maisha yenu. Kuna watu mmekuwa mna vita haziishi kwenye maisha yenu. Ni kwa sababu hii. Ni kwa sababu hii. Wewe unatakiwa ukae kwenye mnara ili upige tarumbeta. Vita haziishi kwa sababu umekaa nje ya mnara. Umekaa nje ya mnara, ndio maana vita haziishi. Umekaa nje ya mnara, ndio maana vita haziishi. Umekaa nje ya mnara, lakini Mungu anakuketisha kwenye mnara. Mungu anakuketisha kwenye mnara. Kuna level of power. Kuna level of power. Kuna kiwango cha nguvu za Mungu lazima kiwepo ndani yako. Kuna kiwango cha nguvu za Mungu lazima zikae ndani yako. Robobobobobobo sakarabata rababababababababa. Mungu ameniambia niwainue, niwainue wanadamu waliopewa jukumu, niwainue wanadamu waliopewa jukumu, ambao vita walizonazo ni kwa sababu ya jukumu walionalo. Debatarabasakata tarabasakatakata tarabasakatarabashanda. Kuna Kuna mtu mmoja, kuna level ulikuwa unaenda ya kuishi kwenye prayer life, lakini kuna button uliifikia. Haleluya. Kuna button ulipoifikia wakafunga masikio yako, ukashindwa kusikia chochote, alafu wakakuvamia. Walipokuvamia walikausha nguvu za Mungu ambazo zilikuwepo ndani yako. Walikuzuia usishike tarumbeta, walikuzuia usishike tarumbeta, walizuia, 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 walizuia. I remember in 2015, I was working in the church. And tukaanza ku experience the power of God. Tukaanza kuona revival kwenye lile kanisa. Tukaanza kuona revival. Na nilianza kuitengeneza praise and worship. Ikawa inatumika everywhere kwenye hiyo diocese. Kwenye kanisa. Wakajua kabisa lazima tumpige watchman. Kwa hiyo likainuliwa upanga ambao adui aliuinua ni upanga uliokuwa mzito. So I was rejected. Pamoja nilikataliwa, nikawaambia the prayer team, wao ndio wamenikataa, Mungu hajanikataa. Nikawaambia hatutaacha kukutana saa 6 usiku tukitafuta uso wa Mungu. Nikawaambia hatutaacha kukutana saa 6 usiku kutafuta uso wa Mungu. I'm telling you, huyu Mungu anaishi. Huyu Mungu si mwanadamu. After 2 months of serious prayer, after 3 months of serious prayer, kikao kikaitishwa, wakaniambia tumegundua ya kwamba ni watu tu walikuinulia vita ya maneno, lakini you are clean. Endelea. I'm telling you, walikuwa wanaenda watu kuhubiri kwenye lile kanisa, kila wakihubiri wanasema kuna nafsi ya mtu mmoja mmeiumiza hapa, kuna nafsi ya mtumishi mmeiumiza hapa. Until the day wakanitafuta. Let me tell you something, kuna watu wameumiza cha kimungu kilichopo ndani yako. Anayetafutwa sio wewe, anatafutwa Mungu aliyeko ndani yako. Nimepitia hayo maumivu, ninaongea kwa moyo wa mzigo, maana ninajua kukataliwa kwenye kanisa, ninajua kutengenezewa chuki kwenye kanisa, but the God of Israel nilimuona akinipigania 2015, 2016, 2015 na 16. Let me tell you something, ninaita nafsi za watu ambao ni kituo cha ulinzi ambacho Mungu amekiweka, lakini wanapitia majeraha, wanapitia majeraha, wanapitia majeraha, wanapitia majeraha, wanapitia majeraha. Mungu ana haja na hiyo nafsi yako. Wewe unaipitia hayo majeraha, Mungu ana haja na nafsi yako. Kwenye hii miezi 6, bila nguvu ya ibada huwezi kwenda, bila nguvu ya kupiga tarumbeta hauwezi kwenda. Ninakuita in the mighty name of Jesus. Ninakuita in the mighty name of Jesus. Kuna uponyaji Mungu anaufanya. Ee Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande.
Pande milima yote, e Bwana,
Jesus, take me, Lord. Take me on the top of the mountain.
pandishe,
My Lord, my Lord, my Lord, my Lord,
e Bwana, uniinue
my Lord.
kwa imani nisimame,
July.
nipande milima yote, e Bwana, Unipandishe, E Bwana uniinue
My Jesus.
kwa imani nisimame,
Laiti familia yako ingejua wewe ndo mlinzi.
nipande
Laiti mume wako angegundua wewe ndo mlinzi.
milima yote,
Laiti ndugu zako angegundua wewe ni mlinzi.
E Bwana
Laiti kazini kwako wangejua wewe ni mlinzi.
unipandishe, E Bwana
Laiti kwenye kampuni ulionayo wangejua wewe ni mlinzi. Wasingekulipa kwa mabaya.
uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe.
Wasingekulipa kwa mabaya. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. The Lord is telling me. The Lord is telling me right now. Leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya somo hili. My Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus.
Kwa imani nisimame, nipande
My Jesus. Mama.
milima yote, E Bwana unipandishe,
Sing, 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 sing.
E Bwana uniinue
Praise and worship.
kwa imani nisimame, nipande
Imba, imba. My Father.
milima yote, E Bwana, E Bwana, oh, nipande, E Bwana, E Bwana, uniinue
My Father. My Father.
kwa imani nisimame,
Makanaka Jesu. Makanaka, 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 makanaka.
milima yote, E Bwana, E Bwana, oh, e Bwana, E Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande, nipande, E Bwana, unipandishe, oh, E Bwana, oh,
More power. More power. More power. More power. Ah, more power.
Bwana, uniinue kwa imani Bwana, kwa imani Yesu, nipande,
Go. Nikitafakari maisha yangu.
nipande, E Bwana,
You need something. You need something extra. You need something extra. Yourself, you cannot make it. Yourself, you cannot make it.
Yourself, you cannot make it. Yourself, you cannot make it. You need God. You need God.
E Bwana, kwa imani Yesu, kwa imani Mwana, nipande milima yote.
You need God.
E Bwana, unipandishe. Oh, e Bwana,
Nyosha mikono yako juu.
kwa imani Yesu,
In the mighty name of our Jesus. In the mighty name of our Jesus. Your prayer life must change. Your prayer life must change.
e Bwana.
Your prayer life must change. Your prayer life must change. Your prayer life must change. Your prayer life, your prayer life. Listen to me today. Allow me to speak a word. Allow me to speak a word. Nitakapoenda kutamka hili neno, the grace of prayer life itakuja kwenye kinywa chako, wengine itashuka kwenye mikono yao. And from today, your prayer life will change. From today, kuanzia leo, your prayer life will change. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, katika nusu mwaka, we want to be closer to you. Tunataka tuwe karibu na wewe. Father, in the mighty name of Jesus, I speak the grace of prayer life to change. Take it, take it. Pokea, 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 pokea. Your prayer life must change. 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 Toka kwenye comfortable zone yako. Your prayer life must change. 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 Mungu akupe ability ya kujua hapa niseme nini na hapa nizungumze nini. Mungu akupe hiyo ability ujue ya kwamba hapa nitaongea nini na hapa nitasema nini. Mungu akupe hiyo ability ya kujua ya kwamba hapa useme nini, uzungumze nini, kitu gani kitakuwa kina impact kwenye maisha yako. May God give you this ability. Mungu akupe hiyo ability. I'm here to change your prayer life. I'm here to change your prayer life. When I speak a word, believe it is happening. Receive the prayer. Ba, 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 shakaraba. When I speak a word, when I speak a word, believe it is for you. Believe it is for you. When I speak a word, believe it is for you. When I speak a word, believe it is for you. Napotamka neno, amini la kwako. I repeating again before I drop down the microphone. Your prayer life must change. Your prayer life must change. Your prayer life must change. Kanisa, saa imefika. Wametuamulia sana matokeo watu. Wametuamulia sana majibu watu. It is our time now to be back in our position. It is our time now to be back in our position. Mlioko maofisini, umelalamika sana juu ya mshahara, juu ya kupandishwa cheo, juu ya biashara. Ambao mjaolewa umelalamika, kwa nini Mungu mimi sikumbukwi? Lakini nimetumwa nikwambie, your prayer life must change. Your prayer life Must change. Mungu akupe uwezo wa kujua hapa naongea nini, hapa nasema nini. Mungu akupe huo uwezo. Receive the grace in the mighty name of Jesus. Your prayer life must change. Praise and worship. Njoni hapa niweke mkono. Tunataka another level of power tuna mnapoimba. We need another level of power. We need another level. Kimbia haraka, mtu afatagi upako akitembea. Tembeni haraka. Manoroko zakaraba shakaraba. We want something. We want something. We want something. Hii miezi 6 we want something. Tumechoka watu watuamulie. No, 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 no. Mlinzi akikaa kwenye nafasi yake anaweza akaamua nani apite, nani asipite. Mungu akakupe uwezo wa kuamua kitu gani kipite kwenye msimu huu wa miezi 6 na kitu gani kisipite. Receive the ability in the mighty name of Jesus. Your prayer life must change. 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 Watu na kazi naomba hapa mbele haraka. Mkija mnatembea siwaombei. Do hurry up quick. Your prayer life must change. Your prayer life must change. Shika mkono wa mwenzako. When you serve the Lord, we need the unit. Nguvu za Mungu zinatembea kwenye umoja. Our focus today is our prayer life must change. Kuna vitu vimepita na vikupaswa kupita kwenye maisha yetu. Oh my Jesus. Nitahesabu mpaka 3. And if you need your prayer life to change, you receive the power. Moja. Moja, your prayer life must change. Your prayer life must change. Your prayer life must change. Mbili, your prayer life must change. Tatu, receive with the grace. Your prayer life must change. Your prayer life must change. Chukua sadaka yako wherever you are. Mwambie Mungu, my prayer life must change today. Mimi ni mlinzi, my prayer life must change today. My prayer life, chukua sadaka yako, mshukuru Bwana. Mwambie Mungu, my prayer life must change today. Next week I'll go deeper. Next week I'll go deeper. My prayer is very simple for you today. Your prayer life must change. Wewe ndio Mungu amekupa uwezo wa kupiga tarumbeta na maamuzi yakafanyika kwenye eneo liopo. Wewe ndio Mungu amekupa uwezo wa kupiga tarumbeta. Simama hapo ulipo. Next week I'll go deeper. Na nyimbo yetu itakuwa ni hii, Bwana uniinue unipandishe. Ukiwa the top of the mountain, ni rahisi ukaona upanga unapotokea. Wana maombi wengi wamewekwa chini ya mlima. Na kuna wengine hata mnadiriki kusema, mimi mambo ya maombi mimi. Mimi ni mtu wa kusali tu. No. Usipoteze haki yako ya msingi kiroho. Kuna siku utaijutia. Mimi tu ni wakwenda tu kanisani pale nikapata neno maombi kidogo nikaondoka. Mimi sio mtu wa kuombaomba sana. No, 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 no. Change your statement. You will see God. Badilisha kauli zako, utamwona Bwana. Mwambie jirani yako, your prayer life must change. Ngeuke mwambie your prayer life must change. Today katika muda mchana nilikuwa nafundisha online. Nikazungumza baadhi ya mwanamke ambaye alifiwa na mtoto wake, ambaye Yesu wakati anaingia kwenye mji akaona kilio cha yule mama. Unafikiri kwenye ile siku ni watu wangapi walifiwa na watoto wao wa pekee? Watu wengi. Kwenye huu msimu tulioanza, Tengeneza mazingira ya Yesu anaposhuka kwenye lango la mahali popote akukute upo. Alafu akinue kitu ambacho watu waliamini hakitainuka kwenye msimu wako. I receive that testimony in the mighty name of Jesus. Receive that testimony in the mighty name of Jesus. Testimony ya kitu ambacho watu wote waliamini hakiwezi kuinuka na wamejiandaa kushuhudia kwenda kuzikwa, wakaone kikiwa kimeinuka. Receive that testimony. Receive that testimony. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. I speak life and I speak protection. I speak life. I speak protection. I speak life and I speak protection. Protection. Wewe ni mlinzi. Wewe ni mlinzi. Unalo tarumbeta. Sema pa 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 pa. Pa, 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 pa. Kuna watu after this series, evil spirit hazitaiataki spirit yako tena. On Saturday tunaendelea na ibada yetu ya safisha, fagia, fagia. So don't miss, usikose Jumamosi hii. Tunakuinvite. Sisi huku tunapata testimony, tunapata majibu, tunapata matokeo. Kwa make sure katika moyo wako wa kupenda na utayari, karibu kwenye hiyo ibada. Kuna watu mmeiona kama ni ibada ya watu wenye shida. Shindwa na mtazamo wako. Utuache. Ufanyaje? Pastor, mimi naomba tu nikone. Maana nimeambiwa hiyo shida ni watu wenye shida sana. Hatuna shida, tunatafuta uso wa Mungu, mtuache. Tukikutana kwenye first class ndo tutajuana. Amen. Tukikutana tumenunua mambo ya thamani binzali kwenye shingo, mtuache. Mkitukuta tumeanza kujenga nyumba, mtuache. Mkikuta tunachimba madini tunapata, mtuache. Mkitukuta watoto wanasoma waumwi wanafaulu, mtuache. Mwambie jirani yako, fagia fagia sio ibada ya watu wenye matatizo. Ni ya watu wanaotafuta uso wa Mungu, wakiamini mbinguni wameandaliwa taji. Hayo mawazo mengine ni ya kishetani, shindwa. I speak life in the mighty name of Jesus. I speak protection. All right, Mungu awabariki.